Wananchi wametakiwa kuwaeleza ukweli na kuwakataa viongozi wa kisiasa ambao hawajawaletea maendeleo kwenye kipindi ambacho walikuwa madarakani, huku akiwataka wana CCM kusimamia wagombea wanaokubalika na wananchi. Taarifa ya mwandishi wetu Rose Chapewa kutoka Rungwe mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda amesema hayo mjini Tukuyu wakati akiongea na wananchi kwenye mkutano wa hadhara, ambapo amewataka wana CCM kutorudia makosa ambayo yanaweza kukigharimu chama.
Viongozi wangu wa vyama na hasa chama tawala, tusipeleke wagombea ambao hawakubaliki katika jamaa, mtashindwa. Pelekeni wagombea ambao hata kwa tathmini ya haraka tu mkipita humu watawaambieni, mkitaka mshinde fulani ndiye anayeonekana anakubalika, wanaamini ataleta mapinduzi, ataleta maendeleo ya kweli. Mkikosea tu hapo tabu, bado anawapendezesha, mpeni. Mnaona huyu mzee, mbona tunaona hajatusaidia kitu, miaka imepita. Usione aibu, mwambie mzee imetosha.
Aidha, katika ziara hii Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi ujenzi wa banio skimu ya umwagiliaji kata Lentaba katika halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe na kuzungumza na wananchi.
Baadhi ya vitu ambavyo vinachangia katika uharibifu wa miundombinu yetu mara nyingi inakuwa ni shughuli za kilimo ambazo zinafanywa juu ya mto kabla hamjafika kwenye mradi wenu.
Kuna mradi mmoja unaitwa wa masoko, haikujitokeza sana kwenye ripoti, lakini mwezi uliopita kamati ya maji ilikuja hapa, kamati ya bunge, na walishangaa danadana huu mradi unavyopigwa, na niliona nikudokeze kwa sababu ulijue wanaweza wakabana bajeti ya maji kwa sababu hiyo walishangaa. Kwa kifupi, huu mradi unaozungumzia ni wa kunufaisha vijiji 15.
Rose Chapewa, Channel 10, Rungwe, Mbeya.